Mungu aliweka juzuu 30, akaweka sura 114, kwa sababu sura 114 kila sura ikawakilisha bismillahi moja. Kwa kuwa sura zipo 114, automatically bismillahi nazo zitakuwa 114. Lakini surati Tauba mbona haina bismillahi? Lakini Mungu alishajua kuna watu watahoji zitatimiaje bismillahi 114 katika surati Namli. Mungu akaweka bismillahi mbili, moja inaanza mwanzo wa sura na moja ipo katika aya 30. Suleiman anaandika barua kwa Malkia Balkis. Barua inaanza kwa kusema innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
System ya maisha yangu ni maisha ya hali ya chini sana, yaani misiishi maisha ambayo mtu anasema na maisha juu. Sisi maisha hayo, napanda baskeli, napanda bodaboda, natembea kwa miguu panapobidi, napanda hata bodaboda watu wawili, mimi napanda, nafika mara mpaka mtu barabarani ananishangaa, uso sheshafu sheshafu.
Mashallah.
Lakini yale ndiyo maisha ambayo mimi nayatamani na ndiyo maisha ambayo na enjoy katika nafsi yangu. Sasa ukiwa na maisha alafu wewe umejipangia kwamba wewe ni shehe, umetoka tuna V8 lako vioo juu, sasa ushehe wako unasaidia nini?
Hausaidii.
Yaani jamii unaifikiaje na ushehe wako? Na dini hujui, na umetafuta maslahi ya dini kupitia kwenye maslahi ya maisha yako, kwa sababu tuwe tayari kwenda kulala hata vijijini kutangaza dini.
Sawa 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 sawa.
Wewe unajua historia ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ilifika mahala Mtume hata kile chakula cha kukila kilikuwa kidogo kinampa mtihani, lakini yeye anao uwezo wa kumwambia Mwenyezi Mungu nishushie hazina. Hata makafiri walifika mahala wakaulizana, mali hadha rasul, mtume gani huyu? Yaakulu taama, mtume yenyewe anakula chakula, wayamshi fil aswaqi, na anakwenda sokoni. Yaani makafiri wanamshangaa mtume, mtume gani, mbona anaenda sokoni? Yaani mtume alikuwa anabeba kikapu chake anakwenda sokoni kutafuta mahitaji, ili kuionyesha jamii utume sio sababu ya wewe kuwatenga watu. Utume wewe ni sababu, kama wewe ukishaidiga nafasi ya mtume, wewe ni sababu ya kwenda kuwafikishia watu ujumbe, kuwakataza kile ambacho Mungu amekikataza na kuwaamrisha kile ambacho Mungu amekiamrisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilifika mahala siku moja mtume alikaa na maswahaba zake. Baada ya kukaa akaja mtu mmoja akamwambia, ya Rasulullah, njaa mimi imenishika. Mtume akamwambia sahaba wake, mpeleke nyumbani kwangu, akamwambia Bi Aisha kwamba ampe chakula chochote kilichopo ndani ya nyumba. Yule bwana akamchukua sahaba wa mtume, yule sahaba wa mtume akamchukua yule mgeni wa mtume mpaka kwa nyumbani kwa Bi Aisha, akagonga mlango, akafunguliwa. Bi Aisha akawauliza jambo lao nini, akamwambia mgeni huyu wa mtume nimetumwa, kama kuna chochote naomba umpatie. Bi Aisha, historia zinasema alikaa dakika 5 analia, mpaka maswahaba akamwambia kinakuuliza nini? Akamwambia nendeni kamuelezeni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, ma indana shay'an illa maun, ndani ya nyumba ya mtume hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyo ndio mtume, ukumbuke huyo. Lakini nyumbani kwake hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Swahaba anarudi kwa mtume, anamwambia mtume, wewe nyumbani kwako mwenyewe mbona hamna kitu? Hata wewe nyumbani kwako hamna kitu. Anaambia nina nyumba nyingi, nenda. Basi nyumba zote za mtume hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Sasa wewe inafika mahala kuna watu leo hawafikirii kula, kuna watu leo hawafikirii kuvaa, kuna watu leo hawafikirii kujenga wala pesa. Yaani wana watu wana pesa mpaka wanachezea zile pesa, lakini pesa zao hazifikii kufikia thamani ya kutengeneza dini ya Mungu isonge mbele. Sasa mtume yeye alikuwa chakula tu kile ambacho kinampa shida mpaka swahaba anakosa chakula, anaambiwa kwamba hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Manake nini? Mtume hakutahaya, hakuchagua maisha ya duniani. Mtume alichagua maisha ya akhera, kwa sababu duniani masuala ambayo tunapita muda wote tutaondoka, lakini ni maandalizi ya kwenda kunde akhera. Sasa ukimkuta shekhe kwamba yeye kupatikana kwake shida, appointment, simu nyingi, barua nyingi, mimi nasemaga huyu sio shekhe. Yaani huyu mtu amekuja kwa sababu ya maslahi kutafuta dunia yake kupitia kwenye dini. Mimi ninavyojua shehe unaonekana wakati wowote. Mimi ninavyojua shehe sometimes Waislamu wanakufikia wakati wowote. Na unaangalia zile shida za Waislamu utatue vipi. Mimi ndo najua maana ya ushehe kwamba wewe umechagua kazi ya mtume.
Kweli kabisa.
Lakini asilimia kubwa sisi katika sisi sasa tumejichagulia ushehe kwa sababu kuna nafasi ya kupata maisha yako ya dunia yaende.
Sawa.
Ndio hicho kilichokuwepo. Kwa hiyo mimi sipo hivyo, mimi niko imara, mimi niko vizuri, yani mimi simdharau mtu yoyote, nazungumza na mtu yoyote, nipigie simu saa yoyote, Nitume chochote mimi nafanya kwa sababu naamini wa mal hayatu dunia illa mataul ghurur, dunia si chochote, ni starehe tu za muda mfupi, tutaiacha dunia, tutaenda kwa Mola wetu.
Illa mata'ul.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟